Sakata la mchezaji Fiston Kalala Mayele limemwibua Yusuph Manji na ametoa tamko rasmi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Maneno yalikuwa ni mengi sana kumhusu mchezaji Fiston Kalala Mayele. Ikumbukwe ya kwamba yeye ndiye mfungaji bora kombe la shirikisho barani Afrika. Macho ya vilabu mbalimbali yamekuwa yakimtolea macho Fiston Kalala Mayele kumuhitaji ili akaendelee kutoa huduma huko kwingineko. Sasa kilichokuwa kikielezwa zaidi ni kwamba dau ambalo Young Africans walikuwa wakimlipa Fiston Kalala Mayele isingewezekana kabisa kuendelea kumbakisha ndani ya klabu ya Yanga, ikiwa tayari kuna ofa nyingi ambazo zimewekwa mezani ili kupata sahihi ya mchezaji Fiston Kalala Mayele. Za ndani ni kwamba Fiston Kalala Mayele pale Young Africans analipwa mshahara wa milioni 20 pekee, huku vilabu mbalimbali barani Afrika vikimuhitaji, baadhi vimeweka dau la milioni 80 mezani. Tunaona namna ambavyo ongezeko kubwa la fedha hapo zaidi ya milioni 60 zimeongezeka juu. Sasa Fiston Kalala Mayele amewapa mtihani mgumu Young Africans. Amesema yeye anaipenda sana Young Africans na hataki kuondoka, ila sasa ni umri wake wa ujana, anatamani afanye mambo mengi, na ukishapita umri huu alionao basi hatoweza kucheza tena mpira. Madau ambayo amewekewa mezani ni makubwa mno, hivyo Young Africans wajaribu kuona namna ambavyo walau wanaweza wakasogea sogea kufika dau zuri ambalo linaweza likamshawishi aendelee kusalia ndani ya Jangwani. Sasa aliyekuwa mdhamini wa klabu hiyo ya Yanga Yusuph Manji inasadikika ametoa tamko ya kwamba kwa gharama yoyote ile Fiston Kalala Mayele aendelee kusalia Young Africans. Kama kutakuwa na changamoto za mshahara na mambo mengine, basi yeye yupo tayari kugharamia robo tatu ya kile ambacho atakihitaji Fiston Kalala Mayele. Hizi zinaweza zikawa ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa Young Africans. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.